Simama juu. Simama juu. In Jesus mighty name. Weka mkono mmoja juu. Ambia Roho Mtakatifu, naomba usinipite. Naomba usinipite. We dada ambao umeweka rangi kwenye nywele zako, stand up. Come. Sina shida na nywele, usije ukasema a a, nimetumia nywele kuku locate katikati ya wewe. You come. God wants to heal you. You come. Your demon, come out. You go. You will not die. You will not die. Come out. Now you go. Jesus mighty name. Sema tena, Roho Mtakatifu, naomba usinipite. Naomba ufanye jambo kwenye maisha yangu. Naomba usinipite. Naomba usinipite. Uliyeketi una shida ya miguu, umevaa, is it maroon, red, whatever color it might be, you stand up. Be healed. Jesus mighty name. Mnyanyue arudi kwenye kiti chake. It's a done deal. Hautasikia hilo teso tena. Wewe mwanaume simama juu. Fanya hivi. Nataka hiyo nguvu itoke kwenye mikono yako. Ouch! Come out! Yes, achia mikono yake. Aha. It's coming out now. Ouch! Kwa heri. Kwa heri. You are free in Jesus name. Sema Roho Mtakatifu, naomba usinipite. Mama simama juu. Njoo. Simama hapo. Mume wako yuko wapi? Elekeza mkono wako hapo. Mungu anauangusha, kuna huu ufalme umewakalia. Mungu anauangusha, lakini linda uhuru wenu kwa maombi. Don't, usizungumze naye hata kama yuko kwenye hali gani. Usiseme naye vibaya tena. In Jesus mighty name. Simama juu wewe. Sogea. Simama hapo. Sema mkakati wa adui. Sema mkakati wa adui. Wewe ndiye nataka uongee wewe. Amesha float. Naongea na wewe, nazungumza na wewe. Yuko off. All right. Jesus mighty name. Nabatilisha hilo shauri. Hautatekeleza hiyo agenda. 1, 2, 3, down. Usiinuke tena. Come out. Come out. Come out. Come out. Jesus mighty name. Sister mwenye nywele pilipili. Sijui jina lake, simaanishi. Kama njoo tu na pensi yako, relax. Roho Mtakatifu hahusiani na bukta, wewe simama hapo. He loves you man. Nataka uombee kichwa chako na mguu wa mtoto wako. Nyosha mguu wa kulia. It's a demon. Come out! Come out! Come out! Come out! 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 Jesus mighty name. Simama juu. Ukitulia, Mungu atareshape maisha yako. Kwa sababu uelewi ni kaskazini, ni kulia au ni kushoto. Come out! Mwachie sasa. Mwachie sasa. Sitegemee ukae kimya. Mimi nategemea useme Roho Mtakatifu, leo lazima ufanye jambo kwangu. Now you go. 1, 2, 3, bye bye. Come out.
And never come back again. Madam, simama juu. You. Shetani aliyoko ndani yako anajua leo ni siku yako. No, naongea na huyo mwingine. Weka mkono kwenye tumbo lako. Hiyo silaha ichomoe. Hiyo silaha itoke kwenye hilo tumbo. You don't need any operation unless otherwise you have a money to waste. Come out. Just go. Mwachie mwanamke. 1, 2, 3, bye bye and never come back again. Mshangilie Yesu. Come. Come. Imetosha. That is the Holy Spirit. In Jesus' mighty name. Mshangilie Yesu. Sema Roho Mtakatifu, naomba ufanye jambo kwenye maisha yangu. Naomba ufanye jambo. Naomba ufanye jambo kwenye maisha yangu. Naomba usinipite. Naomba usinipite. Nitembelee jioni ya leo. Badilisha maisha yangu. Fanya jambo la utukufu. In Jesus' mighty name. Shangilie tena. Tulikuwa na mgeni kutoka Kampala, Uganda. Yuko wapi? Nimpe mkono wa baraka kwa sababu yeye akiondoka anatoka mbali. Yule wa Kampala, Uganda. Yuko around? Yule pale. Alifika jana. All the way from Uganda. Njoo Mungu akupake mafuta ya baraka. Then utarudi Uganda ukiwa mwingine. In Jesus' mighty name. The mighty name of Jesus Christ. The mighty name of Jesus Christ. Chochote kilichowahi kufanya jaribio la kuzuia maisha yako, au utarudi nacho Uganda. Kwa kitendo hiki cha imani, lazima Mungu akuguse. Ouch! Pisha maisha yake. Nafungua kila kilichokuwa kimefungwa kwenye maisha yako. Leta tu mkono wako. Chochote ambacho ni negative, it just go now. Free! Jesus mighty name. Nenda ukafanikiwe. Nenda ukauone mkono wa Bwana. In Jesus mighty name. Kama kuna yeyote kutoka nje ya mkoa mwingine ambaye ametoka nje ya mkoa au umetoka nje ya nchi, huyu ninafahamu kwa sababu aliripoti jana, nikapata taarifa yake jana. Kwa hiyo simaanishi kwamba ni yeye pekee. Kama kuna mwingine ametoka nje ya mkoa, nyosha mkono juu. Yupo? Simama juu, simama juu. Njoo mara moja, njoo mara moja. Watu wa nje ya mkoa, nje ya mkoa, nje ya mkoa. Run, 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 run. Kimbia njoo. Nje ya nchi, nje ya mkoa, you come. Thank you brother. Umetokea wapi kaka? Dar es Salaam. Umetufahamu vipi? All right. Wapi? Umetokea Kahama, Shinyanga. Umetufahamu vipi? Kupitia Instagram na Facebook. Just imagine. Akaamua kutoka Kahama. Sisa? What? Geita. All right. Nje ya mkoa? Aha. Bukoba. You are joking. Come on. Madam, umetokea wapi? Manyara. Umetufahamu vipi? Aha, kakuelekeza. Thank you sister. Iringa. Aya. Kwa nini unatumia miwani? Macho yanasumbua. Ouch! Wewe roho, you move out now. Come out! Come out! Come out! Na kupaka mafuta ya uponyaji. Be healed. Pona. In Jesus' mighty name. Thank you. Sogea huko, sogea huko. The mighty name of Jesus Christ. Umetoka wapi? Babati. Umetufahamu vipi? Umeelekezwa kupitia YouTube. Hebu sogea huko, sogea huko, sogea huko kupitia YouTube.
Hautarudi Babati kama ulivyokuja Arusha, right? Free. Free. In Jesus mighty name. Wapi mama? Kutokea Mtwara. Umetufahamu vipi? Wow. Mighty name of Jesus Christ. Brother Simanjiro, umetufahamu vipi? Umesikia kwenye radio. Radio gani? Oh, ni Korere. All right. The mighty name of Jesus Christ. Free in Jesus mighty name. Asante Roho Bwana. Asante Roho Bwana. Jesus mighty name. Natamka baraka juu yako. Jesus mighty name. All right. Kahama, Shinyanga. Chochote ambacho kilikuwa kinakwamisha maisha yako, the mighty name of Jesus Christ. Come out. Come out. Biashara yote unaifanya kwa mikono hii. Isaya 3:10, mwenye haki anapaswa kula matunda ya kazi yake, na yafungua maisha yako. Kwenye kitabu cha Ezekiel 46, walipoingia kwenye nyumba ya Mungu walirudi kivingine kabisa. Ninafungua ukurasa mpya wa maisha yako. The mighty name of Jesus Christ. The mighty name of Jesus Christ. Kila kizuizi unachotumikia, kila kizuizi unachokitumikia kivunjike sasa in Jesus mighty name. Hautarudi Dar es Salaam kama ulivyokuja. Ninayefungua maisha yako. Kila baraka iliyokuwa imezuilika rohoni, iwe ni baraka ya kiutumishi, iwe ni baraka ya kiuchumi, the mighty name of Jesus Christ, funguka sasa. Naweka neema juu yako in Jesus mighty name. Free in Jesus mighty name. Hautarudi Bukoba na kuatanisha na kila nguvu inayokufuatilia. Come out in Jesus mighty name. Natamka neema juu yenu. You are blessed. Mshangilie Yesu. Weka mkono juu ya mke wako. Sasa kama ndio hivyo, ungemwambia tutokea kwenye kiti. That's an environmental anointing. Usio kaanza kwenda kule nje kumwambia mama njoo. It's an environmental anointing that enables you. Kwa sababu utafika nyumbani tena nilikuweka tu mkono wa kushoto njoo. Unapika vibaya, you come madam. Come out. Come out. Iachie ndoa, iachie ndoa, iachie ndoa, iachie ndoa. Yes, iachie. Iachie. Iachie na uangushe huo mlima. Na uangushe huo mlima. Down. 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 In Jesus mighty name. Sogea huku mwanaume wa Yesu. Kwa sababu wakati nimekaa pale nimeona mlima umesimama mbele yenu, alafu nyinyi mko upande wa nyuma. You try to climb, najaribu kupanda, it becomes impossible. Lakini Bwana atawashindia. Sogea huku madamu. The mighty name of Jesus Christ. Neno la Mungu linasema Bwana ataifanya milima kuwa nchi tambarare. Anasema atatangulia mbele yenu na atasawazisha. Sijui ni hali gani ngumu mliokuwa mnaipitia to the extent ya kusema we cannot pray anymore. The mighty name of Jesus Christ. Be leveled. Be leveled. Jesus mighty name. Shangilie Yesu. Shangilie tena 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 Yesu. Mfalme wa wafalme yuko hapa. Baba lao yuko hapa. Aliyekufia yuko hapa. Aliyefanyika dhambi kwa ajili yako yuko hapa. His name is Jesus. Hebu piga kelele kwa ajili ya mfalme. Thank you. Umebarikiwa katika jina la Yesu.